Mimi naitwa Mchungaji Dr. Eliona Kimaro, mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama. Hapa katika shule hii ya Jubilation Pre and Primary School, mimi ni mchungaji mlezi nayesimamia masuala yote ya kiroho, lakini pia maadili na mambo mengi yanayofanyika hapa ya kiutu. Shule hii imekuwa shule ya baraka sana kwa sababu ya muono wake mpana wa kuweza kumsaidia mtoto kiroho, kiakili na kifikra. Leo ni siku ambayo watoto wanaonyesha vipawa mbalimbali walivyo navyo kama ambavyo inaitwa Talent Day. Na katika siku hii watoto wanapata nafasi kwanza ya kujitambua katika ile lugha ambayo mara nyingi tunaitumia tukisema kujitafuta na kujipata. Watoto wanaanza kujipata kwamba wao ni nani, wana nini cha ziada mbali na taaluma. Lakini pia kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, sasa tunaenda kwenye amali, programu yetu ya kuanzia nursery school mpaka vyuo vikuu tumehamia kwenye amali. Tunaposema juu ya amali, mbali na taaluma ya kawaida, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu wame add value kuangalia ni vitu gani ambavyo watoto wanavyo tangu nursery school mpaka university kwa wanafunzi wote. Na hapa tunapozungumza juu ya amali, lakini pia ni ule uwezo mbali na taaluma ambao mtu yeyote anaweza akawa nao na ukasaidia. Na niseme hili ambalo serikali imefanya na kwa umakini wake mkubwa hasa katika kuboresha na ku add value, inasababisha mwanafunzi kuanzia nursery school mpaka university kutoka kukariri mpaka kufikiri. Kwa bahati mbaya sana, elimu ya Afrika imekaa sana katika kukariri. Mlima gani mrefu kuliko milima mingine? Kilimanjaro nakozaliwa mie. Sijui mto gani mrefu kuliko mito mingine? Sijui Malagarasi. Sijui ziwa gani refu kuliko maziwa mengine? Tanganyika. Sijui hivyo vitu vya kukaririsha vya kukaririsha vya kwa nani fulani nani fulani. Lakini uwezo wa kufikiri ndio jambo ambalo sasa nchi inalitengeneza, na inawezekana katika nchi za Kiafrika pengine nchi yetu ikawa mstari wa mbele kama si ya kwanza pengine, lakini kuweka mbele kipaumbele cha kufikiri na kufundisha watoto how to think. Kwa hiyo leo watoto hawa wanapoonyesha hivi vipaji ambavyo tunasema ni Talent Day, wanaweza kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wao mkubwa wa kifikra. Kuna wengine watasema mashairi, kuna wengine watazungumzia mambo mbalimbali kwa kadiri ambavyo wameandaliwa. Lakini kuna wengine ambao kabisa utaona kwamba huyu mtoto hata kama ninataka kumwendeleza, basi unatumia ile lugha nzuri ya kiuchumi tunayosema wekeza kwenye uwezo. Ni lazima uwekeze kwenye uwezo, kwa sababu mtoto anaweza kujulikana tangu akiwa mtoto kwamba anaenda kwenye mrengo gani na ana uwezo gani wa kipaji. Lakini hili litasaidia sana kubadilisha hali ya kiuchumi ya nchi na hali ya kiajira. Kama tunavyofahamu, baada ya COVID-19, mabadiliko makubwa ya kiuchumi duniani yametokea. Ajira nyingi zimepotea kwa sababu ama wale waliokuwa wamebeba maono ya kuoni makampuni, ma owners wa companies mbalimbali, wengi wao walifariki wakati wa COVID-19. Lakini pia watu wengi walipoteza kazi kwa sababu ya mambo mengi yaliyojitokeza na mauti iliyokuwa kubwa. Na wataalamu wa kiuchumi wanasema dunia inaweza ikarudia mahali pake baada ya miaka 200 ijayo. Kwa hiyo hii Talent Day inamtengeneza mtoto, au tunaposema ile sera ya elimu ya Wizara ya Elimu ya Tanzania, mtu kufikiri vinginevyo, inamsababisha hata baada ya kawaida ya elimu ya taaluma, badala ya kufikiri kwamba atapangwa mahali fulani kwenda kuajiriwa, aweze kufika mahali pa kuajiri. Kama tunavyofahamu ya kwamba hakuna ajira lakini kuna kazi nyingi. Hakuna ajira lakini kazi zipo. Kazi ni zipi? Ni zile ambazo sasa siku kama ya leo inasababisha watoto kuweza kuonyesha ni nini ambacho wanaweza kukifanya mbali na taaluma. Wapendwa, na kile ambacho ningeweza nikasema, ninaipongeza sana shule hii ya Jubilation Pre and Primary School.
Mkuu wa shule, mkurugenzi, mbeba maono, bodi, lakini pia walimu, na hasa kipekee walimu ambao wanakaa na watoto wetu hapa, namna ambavyo wanaweza kuandaa watoto wetu na wanasaidia sana mzigo wa kanisa, mzigo wa dini, lakini pia mzigo wa serikali, ili kumtengeneza mtu ambaye anaweza akafikiri. Jambo hili ni jambo la kuigwa na ni jambo la baraka, na tunawaombea watoto wote ambao wanaandaliwa katika shule hii ili waweze kufika mahali waje kuwa na impact duniani, watu ambao wana uwezo wa kufikiri, ambao wanaweza wakaondokana na ulemavu wa kiakili. Ninyi wenyewe mnajua ya kwamba wote tulioko hapa tumesoma, lakini tulisoma mara nyingine kwa kukaririsha hizo pai, mara kipenyo, mara kitako, mara mzingo. Lakini ukitoka hapa shuleni ukienda huko duniani hukutani na pai, mara kipenyo, mara mzingo, wala mara nini sijui, lakini unakutana na real life. Kwa hiyo ile reality ya maisha yanaweza katengenezwa kwa hizi skills ambazo siku hii ya leo zimewekwa hapa, motisha wa zawadi mbalimbali, makombe ya kushindania yanajenga uwezo wa mtu ambaye anaweza kafikiri na akawa na future ya kesho. Nipende kusema tu kwamba ni muhimu sana wazazi wajue ya kwamba kuwa mzazi ni daraja, kuwa mzazi ni cheo, kuwa mzazi ni nafasi, na lazima waitumie hiyo nafasi vizuri sana. Wasibweteke katika kulipa ada kwa sababu wao sio ATM machine. Tofauti iliyopo kati ya mtu anayetoa tu ada na yule mlezi, wewe unaweza ukafanyika ATM machine, unaona unatoa hela, unatoa hela. Lakini mtoto anahitaji malezi sana ya namna ya kipekee. Na kulea ni kujali. Hizo tunazozungumzia juu ya family care. Kulea ni kujali. Ni lazima utumie muda, uache vitu vingine. Yaani ufike mahali ambako kuna vitu ambavyo unavipenda lakini unavipoteza ili uweze kupata nafasi ya malezi. Mtoto anahitaji malezi ya moja kwa moja hapa shuleni kwa masaa yale ambayo wanakaa na walimu, lakini pia malezi anaporudi nyumbani. Kwanza uangalie kazi gani amefanya, umsikilize mtoto, upate pia nafasi ya kujua anakula nini. Mimi ni mchungaji, nikaletewa mtoto ambaye alikuwa anaenda vizuri sana, lakini alipofika darasa la 3 akawa kabisa haelewi darasani. Wakati mwingine unaweza ukakimbilia ukafikiri mtoto labda amejiingiza kwenye makundi mabaya, lakini nilipokaa na mzazi nikagundua kwamba mzazi hana nafasi ya lishe bora kwa mtoto. Na nikazungumza naye, akanieleza, akanielewesha, lakini nilipoongea na mtoto nikagundua, namuuliza unakula nini? Nikazungumza naye nikagundua kwamba mtoto ana shida pia ya lishe ambayo ingeweza kumsaidia. Tulitumia sayansi ndogo tu, nikawa nimemwambia hebu hakikisha kwamba mtoto anapata vitu ambavyo vinarutubisha pia brain. Unaweza ukampikia ugali au akawa anakula tu chips mayai na chips kuku, hizo kuku za kienyeji na hizo kuku za kisasa zinazochomwa sindano. Lakini kumbe mtoto anahitajika pia makuzi ya brain kwa kutumia vyakula ambavyo vinamsaidia. Kwa hiyo hayo yote ni malezi. Kwa hiyo nilimwagizia, akaenda kanunua mafuta yale ya samaki akawa anampa, lakini pia ndizi mbivu. Na ninyi wenyewe mnafahamu kwamba ukiangalia jiografia ya Tanzania, wale watu ambao wanakaa maeneo ambayo kuna vyakula vinavyosababisha virutubisho vya brain wanaweza kuwa na akili. Kwa mfano watu kutoka Bukoba, kwa nini Wahaya wana akili sana? Kwa sababu ya samaki. Wako jirani na ziwa, wanakula samaki. Zanzibar hali kadhalika. Hali kadhalika na wengine wanaotoka maeneo ambayo kuna ndizi. Kwa hiyo vyakula vile vinaleta maana. Usimpe tu mtoto chakula kwa sababu ameshiba au anasema mimi nataka chipsi. Na ukiwaambia chipsi mayai, wanaweza kula chipsi mayai kuanzia Januari mpaka Disemba. Wanataka chipsi mayai. Lakini malezi ni pamoja na vyakula, lakini pia role model wa mtoto ni mzazi. Kwa hiyo muda ule ambao wazazi wanapata nafasi ya kukaa na watoto inawasaidia sana kukuza malezi yao na vipawa ndani yao, na wanaweza kujipata kupitia kwenye mikono ya wazazi.
Leo tunaishia hapa, ila endelea kusubscribe Mwambani TV kwa sababu kuna stori nyingi kibao tunaziweka kila iitwapo leo ili uweze kuburudika. Mimi naitwa Daudi Pangaya, unaweza ukaniita Dapambe TZ, ikatosha zaidi.